Ladies, never date your boss. Guys, never date your boss. Once you date your boss, hapo mbele lazima kitakuramba. Never date your customer. Once you date your customer, mutakosana na hata ile product yenye ulikuwa unamuuzie hatanunua. Ladies, never date your colleagues. Boys, don't date your fellow colleagues. Once ukimdate, watu wengine hawakuangi na adabu. Kama majamaa wengine utasikia akisema huyo sijui anakuwa bakuli, sijui huyo anakuwa na kasenti. Si huyo bakuli, ni wewe ulikuwa na kadogo. Kwa sababu sio watu wengi wataweza kucontrol ile self esteem, low self esteem yenye watapata kutoka kwa colleagues, hiyo uvumi. That's why I'm advising you, avoid hiyo kitu. Ukidate your colleague as a lady, na unajua wanaume wengine hawana akili, wanaendaga kudiscuss vyenye ulikuwa vyenye nini, so hiyo kitu itakusukuma mpaka ushindwe na ile kazi unafanya. So wachana na hiyo. Kama wewe umeajiriwa na mdosi fulani na anataka umdate, nyinyi kuweni free, muhage na nini na nini na nini, but ile siku yake ya Mungu utatoa hiyo nini, ama umuonyeshe uchi yako, my friend. So many men, aha, hata ukiwaona huku wamevaa masuti na tai, ukisikia wakiongea kizungu mingi, hapa ni watoto wataenda kukusema ama waanze madharau, sababu wamefanya kwa kazi zao zikuwe kama ni nursery bed ya kusplitigi tusichana, halafu anatufanya maneno, halafu hiyo tusichana tote anafuta, analeta kiropu ingine mpya anafuta. So for that kindly avoid dating your colleague, your boss and your customer. That is how you can always remain relevant. What you are supposed to do, ukikutana na hao watu na ukitaka kuwapiga block, wewe ready. Mwambie kwanza unampenda sana na umuhug, ukuwe unampiga high five, lakini never entertain. Hata date ukienda saa zote kama wewe ni lady kuwaga unanyesha. Saa zote ukienda hiyo date kuwaga unanyesha mpaka huyu mtu aone ai, na ni kama hiki kidemu kinanibeba ufala. Lakini ile siku uta give into ile kitu ingine, saa zote ukiwa kwa job. Anyway, wacha hiyo ninyamaze, wacha hiyo nisiongee, nitaongea siku nyingine. Asanteni.